Karibuni katika safu hii mpya ya stori za kijasusi. Safu hii itakuwa ikiwaletea habari mbalimbali zinazohusiana na taaluma ya intelijensia. Hii ni tofauti na zile chambuzi za kijasusi, na zile nimezitengenezea playlist yake maalum ambayo inaitwa chambuzi za kijasusi. Kwa hiyo hii stori za kijasusi itahusiana na matukio mbalimbali au habari mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ujasusi. Kadhalika ule uchambuzi wa kitabu cha Afisa Usalama wa Taifa ni mtu gani na anafanya nini, kinachofahamika maarufu kwa jina la Shushushu, nimekitengenezea pia playlist. Kwa hiyo ukiangalia hapo juu utaona kuna playlist yenye jina hilo, Afisa Usalama ni mtu gani anafanya nini, na ukibonyeza hapo utakutana na video 4, kwa sababu mpaka sasa hivi nimetengeneza sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo nikiweka sehemu ya tano pia nitaiweka katika playlist hiyo. Kwa hiyo wao wanaofuatilia hiyo mfululizo wa mapitio ya kitabu hicho, basi ukiingia tu kwenye channel hii unaweza kwenda moja kwa moja kwenye hiyo playlist na kupata taarifa hizo. Kwa hiyo leo na hizi na story mbili kwa kuanzia katika hii ninayoita story za kijasusi. Story ya kwanza ni kutoka huko Israel, ambako waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu juzi alimteua mkuu mpya wa shirika la ujasusi la Israel linalofahamika kwa jina la Mossad. Sasa kwa kawaida Israeli kwa kawaida huwa haipendi kutangaza majina ya viongozi wa taasisi za usalama. Lakini hii ni kinyume kutokana na jinsi ilivyokuwa kwa aliyekuwa mkuu wa Mossad ambaye ndio amemaliza wakati wake madarakani, anaitwa Yossi Cohen. Yossi Cohen alikuwa kama sura ya Mossad, kwa maana alikuwa safari zake zilikuwa ziko hadharani. Mara kadhaa alipokuwa akitembea alikuwa na kitambulisho kama ni mtu ambaye ukigugo jina lake utaona picha zake kadhaa. Hii ni tofauti na wakuu wa Mossad wengine huko nyuma ambao majina yao hayakufahamika na sura zao hazijawahi kuonekana kwenye vyombo vya habari. Kulikuwa na usiri mkubwa sana kuhusiana na uendeshaji wa taasisi ya Mossad. Na ifahamike tu kwamba Mossad ni moja ya taasisi bora kabisa duniani katika masuala ya intelijensia. Hawa ni mahiri zaidi katika kuwinda watu na kuwaangamiza. Wamekuwa wakifanya mashambulizi mbalimbali hasa katika nchi za Kiarabu kutokana na uhasama uliokuwepo kati ya Israel na Wapalestina, ambapo nchi nyingi za Kiarabu zimekuwa zikisaidi na Wapalestina. Kwa hiyo hiyo ni habari kutoka huko Israel. Sasa huyu mkuu mpya wa Mossad anafahamika kwa jina la D, herufi D, lakini jina kamili halijatajwa. Na huyu D alikuwa ni naibu mkurugenzi mkuu wa Mossad, yani alikuwa ni naibu wa Yossi Cohen, huyo mkurugenzi mkuu alomaliza muda wake. Pia huyo D anatajwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa katika nafasi yake ya unaibu mkurugenzi alikuwa akihusika na ukusanyaji wa taarifa za kiusalama. Pia alikuwa akihusika na operation nyeti nzito za siri. Kadhalika alikuwa pia akihusika na harakati za mapambano dhidi ya ugaidi nchini Israel. Na alishika nafasi hiyo kwa miaka miwili, hiyo nafasi ya unaibu mkurugenzi. Sasa huyu D pia inaelezwa kwamba ni mzoefu katika taasisi hii ya Mossad, sio katika level tu ya uongozi, lakini yeye kama mtumishi wa idara hii ni mzoefu, amekuwepo kwa muda mrefu. Na taarifa zaidi zinaeleza kwamba aliwahi kufanya kazi katika vitengo mbalimbali vya Mossad. Kimoja kati ya vitengo hivyo kinaitwa Tsomet. Hiki kinahusika na kukusanya na kuajiri majasusi wapya ndani na nje ya Israel. Lakini pia aliwahi kuwa naibu mkuu wa kikosi kinachofahamika kama Keshet. Hii Keshet ni kitengo kinachohusika na kunasa mawasiliano ya kielektroniki. Samahani. Yaani hawa ndio watu wanaodukua simu, wanaodukua emails, wanaodukua akaunti za kwenye social media, lakini kwa utekelezaji wa yani majukumu ya Mossad. Sasa kinaelezwa zaidi kwamba Cohen, Yossi Cohen ambaye alikuwa ni alikuwa akishika wadhifa huo, aliingia madarakani mwaka 2015, ambapo kabla ya hapo alikuwa ni mshauri wa masuala ya usalama wa taifa kwa Netanyahu, Na baadaye alikuja kuwa naibu mkurugenzi wa Mossad. Kwa hiyo kama unavyoona hizi nafasi ni kama zinapokea kutoka naibu mkurugenzi na kuja kuwa mkurugenzi. Mara nyingi taasisi za usalama zimekuwa zikifanya kazi namna hiyo. Lakini kwa Israeli pia taasisi za kiusalama mara nyingi zinaendeshwa na watu ambao wako ndani ya idara ya usalama wa taifa ya Israel, yani walikuwa tayari watumishi wa Mossad. Kwa hiyo ni kama promotion kutoka labda kuwa afisa wa kawaida kupanda cheo kuwa mkurugenzi na hatimaye kuja kuwa mkurugenzi mkuu. Huyu bwana wakati naelekea kumaliza story hii, amekuwa na mafanikio makubwa sana katika utekelezaji wa kazi yake. Amefanikisha kuboresha uhusiano kati ya Israeli na nchi kadhaa za Kiarabu, na pia inasemekana kuwa alihusika kwa kiasi kikubwa na operation kubwa iliyofanywa na Israel hivi majuzi ya kumuua mwanasayansi wa nyuklia wa Iran. Nadhani hii ni story ambayo nilielezea katika moja ya video nilizoziweka hapa. Kwa hiyo hii ni story kutoka huko Iran. I mean, sorry, kutoka huko Israel. Story nyingine ni kutoka nchini Norway ambako inaelezwa kwamba mwaka 2018 serikali ya Saudi Arabia ilituma majasusi wake 10 nchini Norway, na hao majasusi 10 walitumwa kama maafisa ubalozi. Sasa ofisi za ubalozi nchi nyingi duniani hutumika kama sehemu za kuwapokea majasusi, kwa sababu jasusi anapokwenda nchi ya nje inabidi utambulisho wake usifahamike, na ili utambulisho wake usifahamike, kuna namna mbili. Kuna moja ya kutumia cover ya ofisi ya ubalozi. Kwa hiyo anakuja jasusi kama ofisa ubalozi. Kwa hiyo ofisi nyingi za ubalozi zinakuwa zimesheheni majasusi, na katika balozi nyingi kunakuwa na ofisi maalum kwa ajili ya idara ya ujasusi ya nchi fulani, kama vile ubalozi wa Marekani wana ofisi za CIA katika balozi hizo. Ubalozi wa Uingereza una ofisi za MI6 katika balozi hizo. Hata sisi na uchovu wetu kitengo pia, katika kila balozi ya Tanzania kuna ofisa kutoka idara ya usalama wa taifa. Mara nyingi anakuwa mtu mmoja, lakini wakati mwingine kama mazingira yanaruhusu kunakuwa na watu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hiyo ni taratibu za kawaida katika balozi. Kwa hiyo hawa jamaa 10 walitumwa kwenda huko Norway kwa ajili ya lengo la kwenda kumuua mwanaharakati mmoja ambaye ana asili ya Palestina huyu bwana. Lakini alikuwa ni mtu mmoja ambaye anaipa kichwa kuuma Saudi Arabia, kwa sababu huyu bwana awali alishiriki katika kuhamasisha mapambano dhidi ya falme mbalimbali za Kiarabu. Huyu bwana anaitwa Iyad el-Baghdadi. Sasa Iyad el-Baghdadi alikuwa mtu muhimu sana katika ile kitu inaitwa Arab Spring. Arab Spring ilikuwa ni vuguvugu lililotokea katika nchi mbalimbali za Kiarabu kuangusha tawala kandamizi katika nchi hizo. Lakini pia huyu bwana El-Baghdadi alikuwa ni rafiki wa karibu na yule Khashoggi, yule mwandishi wa habari aliyeuawa. Walikuwa ni watu ambao wanafahamiana na walikuwa na ukaribu, Jamal Khashoggi. Lakini sio licha tu ya ukaribu, lakini wote kwa pamoja walikuwa wakosoaji wakubwa wa huyu Mohammed bin Salman. Mohammed bin Salman huyu mwanamfalme wa utawala wa Saudi Arabia, mtu mmoja mwenye nguvu sana, lakini pia anayesifika kwa kutumia majasusi wake kuwawinda wakosoaji wa serikali hiyo kwa dhamira kwenda kuwaua. Kwa hiyo watu 10 hawa walitumwa, lakini bahati nzuri idara ya usalama wa taifa ya Norway iliweza kushtukia hiyo operation na wakaizuia na hivyo kuokoa maisha ya huyu bwana El Baghdadi. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo nilidhani naweza nikawasimulia pamoja na ile nyingine ya Israeli. Nitakuwa nikiwaletea hizi story from time to time kutokana na muda utakavyoruhusu na mazingira yatakavyokuwa yakiruhusu. Basi nawatakia siku njema na kwaheri.